Naomba nitangaze, mtu mwenye bendi yake yoyote, iwe ya zamani iwe ya sasa hivi, kama anaweza kubato aseme. Hii hodi naambia, sio kuna Twanga Pepeta, sio kuna nani, wazee hao wote, sio kuna nani mkubwa na kuna bendi zote mnazijua nyinyi takataka. Tunaambia Town Classic imekuja kufanya mabadiliko. Tunakuja kufanya mabadiliko kwenye stage, lakini kuna upigaji, uimbaji, lakini na namna tunavyorendemka tunapokuwa sehemu ya husika. Kwa hiyo naomba niite wito wenye maharusi, wenye sherehe zao za kiserikali, wenye sherehe zao za kipaimara, jamii, Town Classic ipo kwa sababu yao, ama sivyo? Hii ni onyo na nilikuwa natamani mkurugenzi nimpigie hapa simu live hapa. Hebu mtafute mpige live. Na ombi langu, kwa sababu tunaona muziki wa Bongo Flava wachache ambao wanakwenda wanajua kukaa kwenye vyombo. Wachache ambao wanajua kukaa kwenye vyombo. Nataka mkurugenzi tutazame tunaweza tuka korabu vipi au tukatengeneza bato vipi tunapoelekea Morogoro. Mtu kama Barnaba Classic ukimweka kwenye vyombo mnaonaje? Sasa tunataka tutengeneze chemist moja tunaenda Morogoro. Mtu kama Linah Sanga amepitia THT, tunatengeneza chemist front tunapoenda Morogoro. Yaani wao wanakuwa wanaingia papa. Ni kubwa sana. Lakini nataka nimwambie pia mkurugenzi, amekuja na bendi, tuna wasanii wa Bongo Flava wachache ambao wana akili. Lazima unaweza Tara Pemba tena. Na tulizungumza jana, nilimwambia njoo tunamchukua, naenda Morogoro. Lakini zuri zaidi nilikuwa nataka nimwambie mkurugenzi, tuna msanii kama Alikiba ambaye kwa sasa anatuwakilisha vizuri sisi Tanzania. Umeona Marekani alivyosimamisha mji. Nimeambiwa Biden amesimama kufanya kikao kwa muda wa nusu saa kuuliza hapa nchini kuna nani kaingia. Akaambiwa kuna Mtanzania kutoka Tanzania anaitwa Ali Kiba, mfalme wa kucheza na sauti na makoromero, yuko Marekani. Nchi imesimama. Unafikiri kwa nini ndege ilianguka, ziligongana zile? Mtikisiko Ali Kiba. Rubani anaambiwa kaingia mfalme hapa, wamechanganyikiwa, wameenda kugongana ndege. Inabidi aheshimike, na nimemwomba Ali Kiba ahudhurie, nimemwambia tafadhali uhudhurie maziko ya wale marubani. Na ndio maana umeona Alikiba haposti kwa wakati, nimemzuia kwa sababu alivyoingia, alivyoposti, wale marubani wakakaa online. So jana za wenzetu zina internet, wakakaa wakaona Marekani kuna mwanamuziki kaingia. Anashangaa, anashindwa kusoma ramani, wanakutana uso kwa uso. Wanamuziki kama wanabitu wa hendo, mtu kama Alikiba, lidubwasha likubwa limeenda kusimamisha Marekani. Hapa tuna msanii anapiga kelele kila siku, ana cheat, ana edit. Mwambino kafanya, kazunguka mataifa yote, hajawahi kujaza kama juzi mfalme alichokijaza. Unapokizungumza unakielewa, lakini ingia kwenye ukurasa wa Ali Kiba, angalia show aliyoifanya Marekani. Sasa yule Ali Kiba kwa namna anavyoimba, nisikizeni vizuri, kwa namna anavyoimba, alafu siku moja tu from nowhere naeka battle leaders pale, nachukua wasanii wanne wa Bongo Flava, alafu nachukua classic band wako hapa, tunaweka vyombo tunavyo vya kutosha, vyombo tunavyo vya kutosha, tunaweka battle.
Ah, vya kufa mtu. Tanzania nzima. Hamna Tunaongea kwa kujiamini.
Eh? Tunaweka ku Kings Music huku Town Classic. Sauti, tunataka sauti. Hamna mtu kuweka sijui kompyuta kule, sauti tupu. Siku tunamchukua Barnaba huku Town Classic, THT Town Classic. Sasa hapa ukitaka kuona kuna watu wanaaibika, bora hizi zingine wanaweza katoka draw, mchukue Mwambino mmeimba live. Kwa hiyo Town, na uzuri nataka nimwambie mkurugenzi pia tumuombe kupitia Town Classic tufungue darasa. Tufungue darasa. Hata nyinyi mliokuwa Town Classic tunakuwa na darasa mnawafundisha. Tuna wasanii wengi wahuni hawajui kuimba. Mtu anaimba mwanzo mwisho, kompyuta inamsaidia. Mwanzo mwisho kompyuta inabana. Unasikia anaimba vizuri, ambe live. Yupo binti mmoja anaenda kuimba Dodoma. Mnajua binti wa nani, Mama Hadija. Anaitwa nani? Jina lake ni simkumbuki. Anaitwa nani? Mtoto nani? Nani anaitwa? Zuchu. Uliona alivyoimba Dodoma? Kompyuta mwache. Sasa njooni Town Classic tuwafunze namna sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya kwanza, ya pili. Unapandaje, unashukaje, unapandaje, unashukaje. Hawa namuomba mkurugenzi afungue. Town Classic isiwe tu bendi. Town Classic iwe chuo cha muziki. Mnanielewa vizuri? Na hii naiomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla pia hili alitazame. Tunaposema tunaomba eneo Town Classic tutengeneze eneo kwa sababu ya darasa, basi kuwe tusiwe na uzungurushaji, bureaucracy isiwepo. Tupewe eneo na serikali ya awamu ya sita, tutengeneze madarasa pale, tuwaruhusu wasanii wa Bongo Flava waje kujifunza, wasiende kututia aibu, wawe mfano wa Ali Kiba.
Tumeona vizuri kwa sababu mmesikia sauti zilizoimba. Mwana dada, umesema anaitwa nani? Umesikia Angel alivyoimba hapa? Bila hajatumia mic, hajatumia kompyuta kufuta. Umemsikia Bella?
Kuchongea tumalizane vibaya, nitashindwa kuvumilia, tutafikia pabaya pabaya.
Basi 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 wanangu, basi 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 wanangu. Kule naye kijana anaitwa Dogo Lama. TBS, tupe kidogo naye kitu kidogo.
Yamenifika shingoni, yamenishinda ya mapenzi, yamenishika pabaya. Oh, Patrick Kesi, nenda zako Delfina, ufungashe virago vyako na usirudi, wendo kuwa fungu langu wewe.
Asante kijana wangu. Anayefuata hapa anaitwa Mubela. Kijana mstaarabu, mtanashati.
Ni wewe shemeji, mi mwenzako unaniumiza mie, kukicha mitandaoni we shemeji kunisakama mie, unanifatafata inbox na kuanza kunisifia, o shemeji yangu umejaliwa, kwani shemeji yangu wewe ni mzuri sana sana.
Basi basi mdogo wangu. Basi basi. Hakuna mkate mgumu mbele ya
Mbele ya chai.
hapa na kiongozi mwenzangu hapa anaitwa Grayson Semsekwa. Tupe kitu kile.
Natamani ufungue moyo wangu uone ulivyojaa suni yako kama maji yanajaa kwenye kikombe. Naona bora niweke wazi we dada, ila moyo na sita, ukinikata kata noma, ukinikata itakuwa noma.
Ukinikata kata noma, ukinikata itakuwa noma.
Asante sana, asante sana. Kwa hiyo sipendi kumaliza mambo mengi, nafikiri MWIJAKU ashapata picha, ngoja naye aje kundini hapa. Atuimbie kidogo.
Mzuri, niko vizuri. Niko vizuri. Kwanza ni shukuru mimi binafsi, kwanza ni shukuru kampuni ya Mo Green Company Limited. Nianzie mbali kidogo. Mo Green Company Limited, umemsikia msemaji wa kampuni amejaribu kudadafua namna huduma wanazozitoa. Wametoa huduma hasa kwenye sekta ya kilimo kwa kiasi kikubwa. Baada ya kuona wamewezesha wakulima ndani ya nchi, sasa wakasema hapana, baada ya kilimo lazima watu wapate burudani. Hii ndio tunasema kampuni inarudisha kwa jamii, CSR. Umenipata vizuri? Tunarudisha kwa jamii. Jamii inanufaikaje? Inanufaika kwa kupata burudani. Jamii inanufaika kuenzi mziki wa nyumbani au mziki wa dansi. Mimi nimpongeze kwanza mkurugenzi mkuu wa Mo Green Company Limited. Ndugu zangu waandishi, huu ni uwekezaji. Uwekezaji ambao kwanza unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Nchi yetu inaongozwa na serikali ya awamu ya sita, lakini ipo chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunajua anatoka Chama cha Mapinduzi. Unapozungumza serikali ya awamu ya sita, direct unamgusa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na alipoingia madarakani, kauli yake mbiu kazi iendelee. Mo Green Company Limited ni miongoni mwa makampuni ambao wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Haijalishi watu wake ndani watu gani, lakini wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Makofi kwa rais wetu wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Naomba nitoe onyo na angalizo, na wasema wote wawe wanasiasa na ambao sio wanasiasa, wa vyama vingine, hata ndani ya chama cha CCM, tuige mfano wa Mo Green Company Limited. Sio unaongea serikali hainifanyii hivi, serikali hainifanyii hivi. Wewe umefanya nini jamii yako inayokuzunguka? Wewe unapaza mdomo Twitter, Clubhouse, Space, unaongea kule mpaka kope zinataka kuanguka. Serikali haijatufanyia kitu. Wewe umeifanyia nini jamii yako inayokuzunguka mtaani kwako tu? Huu ni mfano wa kuiga Mo Green Entertainment, Mo Green Company Limited ni mfano wa kuigwa, kwa sababu huyo ameanza na kile alichokuwa nacho, alichokipata kwa jamii yake ya wakulima. Nikupe mkono kwa niaba ya mkurugenzi mkuu. Mwambie mkurugenzi alichokifanya. Hii ndio inatakiwa useme, tunasema uzalendo, huu ndio maana halisi ya uzalendo. Umeelewa vizuri? Kwa sababu amerudi. Tunajua toka tumepata uhuru nchi yetu inategemea pato lake katika nini? Kilimo. Ndio maana tukasema kilimo ni uti wa mgongo. Vijana leo wote nyinyi mmekaa waandishi wa habari, siku hizi tunalima.
Kwa sababu gani? Tumerahisishiwa, tuna makampuni yanatoa pembejeo, tuna makampuni yanatoa hivi. Kwa hiyo tunalima, tunafanya kilimo cha kisasa. Na waonya wote waliokuwepo kwenye Twitter, wapi kokote wanaomnyoshia kidole rais wetu Samia Suluhu Hassan, kuwa tunawaambia wao wajiulize wameifanyia nini nchi yetu ya Tanzania. Kwa heshima na taadhima, nataka nichukue nafasi hii ya kupokea kijiti. Leo nimekabidhiwa rasmi Town Classic Band. Mnajua sisi watu wa Kigoma tuna ule ubembe ubembe ule. Alafu watu wa Kigoma unajua tumekaa kwa nini? Papa MWIJAKU, Papa MWIJAKU, kalianale, kaka MWIJAKU, oh, kaka MWIJAKU, kalianale, kaka MWIJAKU, oh, kaka MWIJAKU, pa, puku, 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 pa, pa, bwana. Nipo, nafikiri nipo.
Mgumu mbele ya chai. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Hawa sasa hivi ni vijana wangu. Sasa watanisikiliza mimi nini nataka katika njia hii. Na niwaambie ujio wa Town Classic Band, kwanza niwaambie mmemfurahisha mkuu wa mkoa wetu, kipenzi cha rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Amos Gabriel Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ni kipenzi cha muziki wa dansi. Naongea nikiwa na akili timamu huku nikimnyosha kidole. Mmeenda kumkuna mkuu wa mkoa kwa kazi anayoifanya jiji ya Dar es Salaam, ugumu wa jiji hili na anayopambana nayo. Sasa leo tunaweza nikasema Amos Makalla, mkuu wa mkoa, kipenzi cha wana Dar es Salaam, umepata sehemu ya kwenda kupumzika. Town Classic Band. Nani asijua kwamba Amos Makalla ni mpenzi wa bendi? Hapendi hizi bongo flavor zenu hizi. Mnadanganya danganyana, mmekaa uongo tupu, mnaonekana wivu, husda. Tamwekaje huko? Takifanikiwa kidogo mnaenda mnamroga, mnafanya vitu vingi takataka. Kwenye bendi hakuna hayo mambo, unaburudika, unarendemka, unakaa chini. Mimi niseme hiki kijiti nimekichukua na mizali nimekichukua hichi kijiti, sio tu katika utunzi, lakini katika tutaenda baadhi ya mikoa kama mitano, na rasmi tutaanza na mkoa wa Morogoro, mji kasoro bahari, ambapo tamasha na la ngumi litafanyika pale Jamhuri Morogoro tarehe 25. Basi kabla ya tamasha lazima Town Classic ule mji kasoro bahari nataka tuupindue kichwa chini miguu juu. Yaani watu wajue kuna bendi imeingia.